Chama tawala cha Jubilee kimeendelea kujiimarisha kwa kutia saini mkataba maalum wa ushirikiano na jumla ya vyama vingine vitano kabla ya kufanyika kwa mkutano maalum wa wajumbe hiyo kesho katika jumba la KICC.
Wajumbe hao wanatarajiwa kuunga mkono azma ya kinara wa chama hicho Rais Uhuru Kenyatta ya kumpendekeza Raila Odinga kuwa mgombea urais anayestahili kumrithi katika Ikulu baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu.
Mwanahabari wetu Seth Olale alihudhuria mkutano wa Baraza la Kitaifa la Usimamizi wa Chama cha Jubilee uliopitisha kongamano la wajumbe la kesho katika jumba la KICC na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ifuatayo.
Hafla hii ilitiwa nakshi na burudani la wasanii kutoka maeneo mbalimbali. Kipaumbele kilikuwa hafla maalum ya kutia saini mkataba wa ushirikiano kati ya chama tawala cha Jubilee na vyama vingine tanzu kuunda ushirikiano mahuduti. Ni ajenda iliyopewa kipaumbele kwenye mkutano wa Baraza la Kitaifa la Usimamizi wa Jubilee kabla ya mkutano wa wajumbe katika jumba la KICC, kaunti ya Nairobi. Vyama tanzu vinavyobuni uongozi mahuluti na Jubilee ni PNU, DAP Kenya, UDM, United Progressive Alliance, Kenya Union Party na Pamoja African Alliance. Chama tawala kiliwakilishwa na Katibu Mkuu Raphael Tuju.
The whole point of having these discussions with these particular parties is that they have found it fit to collaborate with Jubilee Party and also to have His Excellency President Uhuru Kenyatta to be the focal point of their discussions within the bigger umbrella alliance, which is Azimio.
Mbali na sherehe hiyo ya utiaji saini mkataba wa ushirikiano, wanachama wa Baraza la Kitaifa la chama cha Jubilee wakiongozwa na waziri wa zamani wa masuala ya jinsia Naomi Shaban, mbunge wa zamani Noah Wekesa na mbunge wa bunge la EAC Mpuru Aburi liliidhinisha kongamano la kitaifa la wajumbe yani NDC kufanywa Jumamosi hii. Katika kongamano la Jumamosi, Rais Uhuru Kenyatta ataongoza jumla ya wajumbe 4,000 wa Jubilee kuidhinisha masuala mbalimbali yakiwemo kubadilisha sera za chama kuambatana na mabadiliko ya sheria ya vyama vya kisiasa, kubadilisha katiba ya chama cha Jubilee ili kuambatana na mabadiliko ya muhuri, nembo na bendera mpya ya chama. Aidha, wataidhinisha pendekezo la Jubilee kujumuika na vyama vingine kama ODM katika muungano wa Azimio la Umoja. Aidha, Rais Kenyatta anatarajiwa kuwaongoza kumuidhinisha rasmi Raila Odinga kama muwaniaji urais wa mrengo wa Azimio la Umoja. Haya yanajiri huku chama tawala kikijitahidi kujifufua baada ya vigogo wake wanaoongozwa na naibu rais William Ruto kuondoka na kuanzisha chama cha UDA ambacho kimeingia katika muungano wa Kenya Kwanza na vilevile kikilenga kupambana na Azimio katika uchaguzi wa urais Agosti 9. Shughuli ya leo ilikuwa tu ni baadhi ya matayarisho kabla ya kongamano la hilo kesho na ambalo litaongozwa na rais ama kiongozi wa chama hicho ambaye ni Uhuru Kenyatta. Seth Olale, NTV katika ukumbi wa KICC, kaunti ya Nairobi.